بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah kadhalika na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, ndugu mwanafunzi, tunaendelea na vipindi vyetu vya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu, na bado tupo katika kuangazia mada ya sita katika kipengele cha Qur'ani kidato cha kwanza ambacho kinahusiana na sura zilizochaguliwa katika muktasari, ambapo wewe mwanafunzi wa kidato cha kwanza unatakiwa ujifunze sura hizo, uzihifadhi, ujue tafsiri, ujue maelezo yake hizo sura, kadhalika ujue pia na mafundisho mbalimbali yanayopatikana katika hizo sura. Na tumeanza na Suratul Fatiha ambapo na leo tutaimalizia biidhnillah kwa kuangalia mafundisho yanayopatikana katika sehemu ya mwisho ya sura hii, ambayo sehemu hiyo inahusu wewe Muislamu unaposwali au unapoisoma hii sura, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongoze katika njia iliyonyooka. Katika aya ya 6 mpaka aya ya 7, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ulioneemesha. Ghairil maghdubi alaihim, na sio njia ya wale ulioghadhibikia, wala dhalin, na wale waliopotea. Hii ndio sehemu ya mwisho ambayo wewe kama Muislamu, wewe kama mu'min unatakiwa uombe mwongozo huu na hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa mujibu wa Qur'an, ihdina siratal mustaqim, yani njia ile iliyonyooka ni Uislamu. Kinyume na watu wanavyosema kwamba njia ni Yesu. Yesu ni njia, lakini kwa wana wa nani? Wana wa Israeli. Na tunaamini kwamba Yesu Nabiullahi Isa alayhi salam alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo aliletwa aieneze dini ya Uislamu kwa wana wa Israeli. Hiyo sio mada yake, lakini walillahi alhamd, tunapozungumzia njia iliyonyooka ni al-Islam. Na nini maana ya Uislamu? Uislamu kama tulivyosema huko nyuma is the total way of life of the human being. Ni utaratibu wa maisha ambao utaratibu huo sio tu utaratibu wowote, bali ni utaratibu maalum aliouwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala unaomwezesha huyu mwanadamu kukiendea kila kipengele cha maisha yake, kijamii, kiuchumi, kiutamaduni, kisiasa, kibiashara, vyote hivyo Allah amemwekea utaratibu maalum huyu mja, na ndio tunasema huo ndio Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni njia iliyonyooka kwa sababu inafuata kanuni na sheria alizoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kanuni na sheria zinazofuatwa na maumbile yote yaliyomzingira binadamu, ikiwa ni pamoja na umbile lake mwenyewe. Ndio njia pekee inayomwezesha binadamu kuishi kwa furaha na amani hapa ulimwenguni, kadhalika vile vile aishi kwa amani atakapofika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho akhera. Na haya yanapatikana katika aya ya 83 sura ya 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, je, wanataka dini isiyokuwa ya Allah na hali kila kilichomo mbinguni na ardhini kinamtii yeye, kipende kisipende, na kwake watarejeshwa wote.
Sura ya 30 aya ya 30, anaambiwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi uelekeze uso wako katika dini iliyokuwa sawasawa. Dini hiyo ndilo umbile Allah alilowaumbia watu, inaafikiana barabara dini hiyo na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Hayo ni maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunasema Uislamu hakika ndio njia ya maisha na ni njia ya haki ya binadamu, na njia nyingine zote ni ubabaishaji. Kama Allah anavyotutanabahisha katika sura ya 6 aya 116 mpaka aya 117, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ukiwatii wengi katika hawa waliomo ulimwenguni watakupoteza na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawafuati ila dhana tu, na hawakuwa ila ni wenye kuzua basi. Kwa hiyo na aya inayofuata ya 117 vile vile inafafanua zaidi katika hilo. Sasa kuna maswali ya kujiuliza. Ni kwa nini binadamu anahitaji mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini mpaka tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia iliyonyooka? Kwa nini huyu binadamu anahitajia huu mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwanza tunasema binadamu hana budi kuhitajia mwongozo huu kwa sababu zifuatazo. Allah ndiye aliyemuumba huyu binadamu na amemuumba kwa lengo maalum. Hajamleta hapa aje afanye biashara, aje afanye mchezo mchezo, amemleta kwa ajili ya lengo maalum. Hivyo ndiye anayestahiki kumwekea binadamu mwongozo wa maisha utakaomfikisha kwa ufanisi na wepesi kwenye lengo lililotarajiwa. Na hii tunalipata katika sura ya 92 aya 12. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna alaina lalhuda, ni juu yetu kutoa mwongozo wa maisha. Sababu ya pili, binadamu hana uwezo wa kujiundia utaratibu wa maisha utakaomwezesha kuishi kwa furaha na amani ya kweli hapa ulimwenguni na huko akhera, kutokana na mapungufu alionayo, kama vile kwanza, ametunukiwa na muumba wake kiasi kidogo sana cha elimu, na ushahidi wa hilo unapatikana katika sura ya 17 aya 85. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu peke yake, nanyi hamkupewa elimu ila kidogo kabisa. Hii inathibitisha kwamba tuna ufinyu wa elimu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na dini ambayo itakuwa imekamilika. Lazima tupate msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tupate mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile sisi tunaathiriwa sana na mazingira yetu. Binadamu anabadilika kulingana na mazingira yake. Sasa mtu wa kubadilika badilika kama hivi, mtu wa kuathiriwa athiriwa kama hivi, lazima ahitaji mwongozo kutoka kwa Allah. Kadhalika binadamu anaathiriwa sana na ubinafsi na uchoyo. Kwa hiyo kama angeambiwa ajiundie dini, atakuwa anajiundia dini ya kiubinafsi ubinafsi, ya kujipendelea yeye tu, kuwa mchoyo na kuwadhulumu wengine. Na vile vile tusisahau jambo lingine, milango yetu ya fahamu tunayoitumia au hizi zana tunazozitumia kwa ajili ya kupata elimu ina udhaifu. Macho yana udhaifu, masikio yana udhaifu, ndimi zetu zina udhaifu. Yaani kila kiungo chetu au milango yetu ya fahamu ina udhaifu. Unaweza ukaona kitu kiko hivi, kumbe hakiko katika uhalisia huo. Unaweza ukasikia sauti hii ni ya fulani, kumbe sio halisi ya nani. Kwa hiyo ina udhaifu, hivyo tunahitajia mwongozo kutoka kwa Allah. Katika kuomba dua hii ya mwongozo, ihdina siratal mustaqim, mja anaweka bayana kuwa njia anayohitajia ni ile itakayomwezesha kupata neema za peponi kama wale walioneemeshwa, na isiwe ile itakayompelekea kughadhibikiwa na Allah kama wale walioghadhibikiwa, na wala isiwe ile itakayompelekea kuishi nje ya kanuni na taratibu alizoziainisha Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyokuwa manaswara ambao ndo wamepotea. Walioneemeshwa ni kina nani? Kwa mujibu wa aya hii, an'amta alaihim, kwa mujibu walioneemeshwa ni wale tu waliojitahidi kwa kadiri ya uwezo wao kuendesha maisha yao ya kila siku katika kila kipengele kwa kufuata kanuni na sheria ya Allah, kisha wakajitahidi na kujitoa muhanga kwa mali zao na nafsi zao ili kuifanya njia hii iliyonyooka itawale katika jamii, na ili kuhakikisha pia furaha na amani vinakuwepo na vinadumu katika jamii yetu. Watu hawa ni kina nani walioneemeshwa? Allah anatutajia katika sura ya 4 aya 69. Na wenye kumtii Allah na mtume, basi hao watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Allah ambao ni manabii, masidiq, mashahidi na masalih, yani watu wema. Na uzuri ulioje kwa mtu watu hao kuwa ndo rafiki zake. Kwa walioneemeshwa hapa wametajwa minan nabiyina, manabii, wasidiqina, masidiq, washuhada na mashahidi, wasalihina na watu wema. Hawa ndio watu walioneemeshwa ambao sisi tunawaomba kila siku tunaposali, tunaposoma Suratul Fatiha, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha ambao ni manabii hawa, masadiq, mashahidi na wale waja wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabii ni kina nani? Ni mitume wa Allah ambao walitekeleza wajibu wao kama walivyoagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masidiq ni wale masahaba wa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao waliweza kusadikisha mitume, waliweza kuwafuata mitume na wakashirikiana nao bega kwa bega katika kusimamisha Uislamu katika jamii. Ama mashahidi ni wale ambao walikufa katika viwanja mbalimbali vya jihad kwa ajili tu ya kusimamisha Uislamu, litakuna kalimatallahi hiya al-ulya, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Uislamu, neno la Qur'ani linasimama katika jamii. Ama wale maswalihin ni wale waliomtii Allah wakamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kipengele cha maisha yao, na wakawa wanajitahidi kwa kadiri ya uwezo wao kuusimamisha Uislamu katika jamii kwa mali zao na nafsi zao. Ama wale walioghadhibikiwa, ghairil maghdubi, wale walioghadhibikiwa ni kina nani? Hawa ni wale ambao wanaitwa Mayahudi, ambao kujua vema ujumbe wa Allah kupitia kwa mitume na vitabu vyake hawakufuata inavyotakikana, kufuata baadhi wakakanusha baadhi, wanaloliona kwao lina maana wakaamua kulifuata, wanaloliona hili linatukandamiza wakaamua kuliacha. Kwa hiyo wakawa wanafuata kivo kwa sababu tu ya hawa ya nafsi zao, matamanio yanavyowapelekea nafsi zao, ndio hivyo hivyo nani. Walikuwa wakichanganya haki na batil. Kwenye haki wanaweka batil, kwenye batil wanaweka haki, kwenye uovu wanaweka jema, kwenye jema wanaweka uovu. Walikuwa wakiamrisha mema na wakawa wanazisahau nafsi zao. Kadhalika walikuwa wanarudia rudia makosa, wanavunja ahadi wanapowekeana, wanawaua manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na kuwa na haki yoyote. Mbali na zaidi, walikuwa wanabadilisha hata muongozo wa Allah. Vitabu vya Allah vilikuwa vinabadilishwa kwa ndimi zao na mikono yao wenyewe. Waliwadhihaki wale waumini waliokuwa wa kweli, na wakawa wanazifanyia istihza, wanazifanyia mchezo aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume yake. Kwa tabia hiyo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaghadhibikia, akawalaani taifa hilo la Wayahudi. Hayo utayapata katika sura ya 5 aya ya 78. Ama wale waliopotea ambao ni washirikina na Wakristo, ambao pamoja na kudai kwao kuwa wanamwamini Allah, hawakufuata kabisa mwongozo wake kwa kutii kanuni na sheria zake. Badala yake walifuata kama walivyofuata Mayahudi hawa za nafsi zao, bali wao pia hutii kanuni na sheria zilizowekwa na binadamu ambao wameumbwa kama wao dhidi ya kanuni za sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku wakiitakidi kuwa watapata uokovu wa kiroho katika maisha ya akhera kupitia uombezi wa miungu walioabuni wao wenyewe na kumshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Makafiri nao wao kazi yao ni kukanusha kuwepo kwa Allah na siku ya malipo. Ni katika kundi hili hili pia la waliopotea, kuendesha maisha yao kwa kanuni na sheria walizozitunga kulingana na matashi ya tawala ambazo zinapingana na kanuni za sheria. Hawa nao wanadiriki mpaka kusema kwamba huu ulimwengu umekuja tu kwa nature, from nowhere, hakuna aliyeumba dunia hapa, ni kila mmoja akifa ndo basi, hii dunia imekuja kibahati na itaondoka hivyo hivyo. Hawa ndio dhana za makafiri. Sasa ili dua hii iwe kabul, ikubaliwe, waumini hawana budi kujitahidi kujipamba na tabia ya wale walioneemeshwa na kujitahidi kujiepusha na tabia za wale walioghadhibikiwa na waliopotea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.